Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni ule msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2023 2024 ambayo tunakwenda kutazama msimamo huu kwa sababu vilabu vinavyoshiriki ligi hii 16 vinapeana upinzani mkali. Kwa hiyo ligi kwa sasa inavutia na ni miongoni mwa ligi bora barani Afrika. Sasa msimamo ni kama ifuatavyo. Kabla ya kwenda kutazama msimamo, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kucomment na kutuambia kwa upande wako, je, wewe ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kubeba ubingwa msimu huu? Sasa kwa upande wa klabu ambayo inaburuza mkia ambayo ipo katika nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro, ambapo Mtibwa wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 8 katika nafasi ya 16. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza michezo 13. Katika michezo yao 13 ambayo wamecheza wana alama 9 katika nafasi ya 15. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Ihefu Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 13 katika nafasi ya 14. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 14 katika nafasi ya 13. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 15 katika nafasi ya 12. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni JKT Tanzania kutokea mkoani Pwani, ambapo JKT wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 16 katika nafasi ya 11. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Geita Gold kutokea mkoani Geita, ambapo Geita wamecheza mechi 13 wakiwa na alama 16 katika nafasi ya 10. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Tanzania Prisons kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 17 katika nafasi ya 9. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Mtwara, ambapo Namungo wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 17 katika nafasi ya 8. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 18 katika nafasi ya 7. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Coastal Union kutokea mkoani Tanga, ambapo Coastal wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 19 katika nafasi ya 6. Klabu inayokamata nafasi ya 5 ni Singida Big Stars Football Club kutokea mkoani Singida, ambapo Singida wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 20 katika nafasi ya 5. Klabu inayokamata nafasi ya 4 ni KMC Kinondoni Manispaa kutokea Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 4. Klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Simba Sports Club kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo Simba wamecheza mechi 12 wakishinda mechi 9, wakidraw michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 28 naye kuruhusu mabao 13 akiwa na alama 29 katika nafasi ya 3. Klabu inayokamata nafasi ya pili ni Azam Football Club kutokea Dar es Salaam, ambapo Azam wamecheza mechi 13 wakishinda mechi 10, wakidraw mechi moja na kupoteza michezo miwili. Azam Football Club wamefunga mabao 35 naye kuruhusu mabao 10 wakiwa na alama 31 katika nafasi ya pili. Klabu inayoongoza Ligi Kuu Tanzania ni Young Africans na bingwa mtetezi wa kombe hili Yanga, ambapo Yanga wamecheza mechi 13 wakishinda mechi 11, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Young Africans wamefunga mabao 32 na wao kuruhusu mabao 6 wakiwa na alama 34 katika nafasi ya kwanza ya msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo huo ndio msimamo kwa jinsi ambavyo unaakisi. E bwana, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako, kutokana na msimamo jinsi ulivyo, ni timu gani unaiona ikienda kubeba ubingwa? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.